Vyakula, petroli, magari na hata nyumba. Wanunuzi wanalipa fedha zaidi wakati uchumi wa Marekani unajaribu kuibuka kutokana na janga la virusi vya korona.
Well, inflation is high and it's affecting Americans in their pocketbook and their outlook.
Mfumuko wa bei ni mkubwa na unawaathiri Wamarekani katika mifuko yao na mtazamo wao.
Utawala wa Biden unasema gharama kubwa zinatokana na mapambano ya kuwarejesha watu kazini huku kukiwa na janga. Hali ilivyo, White House inasema inaonyesha umuhimu kwa Wademokrat kupitisha mpango wa matumizi ya kijamii wa takriban dola trilioni 2 ambao unajumuisha juhudi za hali ya hewa. Baraza la Wawakilishi huenda likaupigia kura mswada huu wiki hii.
We want to improve the productive capacity of our economy, which will actually reduce price pressures.
Tunataka kuboresha uwezo wa uzalishaji katika uchumi wetu ambao kwa hakika utapunguza mashinikizo katika bei.
We want to get more people to work, which will actually reduce price pressures.
Tunataka watu wengi zaidi kufanya kazi ambapo kwa hakika itapunguza shinikizo la kupanda kwa bei.
Viongozi wa Republican ambao wanapinga mpango wa matumizi wanasema una gharama kubwa sana na utachochea kupanda bei za mafuta kwa kiwango cha juu.
The reason I think prices are going to go way up.
Sababu nadhani ya bei za bidhaa kupanda ni kwa vile baadhi ya mambo ambayo wameyaweka katika mswada wa nishati na hali ya hewa utapandisha gharama za nishati kwa kiwango kikubwa kwa mwaka unaokuja, wakati ambapo watu wa Marekani tayari wanalipa bei kubwa sana kwa ajili ya umeme majumbani mwao, kuendesha magari na kununua vyakula.
Hali ya wasiwasi wa kiuchumi inawachochea baadhi ya watu kuwa na mashaka na Biden. Ni asilimia 39 tu ya Wamarekani wameidhinisha jinsi rais anavyoshughulikia uchumi, kwa mujibu wa ukusanyaji maoni wa karibuni uliofanywa na Washington Post na ABC. Khadija Riami, VOA, Washington.
Shukran sana Khadija Riami kwa taarifa hiyo kutoka Silver Spring, Maryland. Unaendelea kuangalia matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC.